Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya, bwana, ama kweli hakika hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. Umsemo nimezidi kuamini zaidi baada ya kuona nguli wawili wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz na Alikiba, kuona wakiungana kwa pamoja na kufanya kazi kwa pamoja. In short, hakuna ambaye alitarajia kitu kama hiki. So design fulani kama wametusurprise hivi. Baada ya Diamond Platnumz siku ya juzi kufanya press conference ya kuzindua tamasha la muziki la Wasafi Festival na kumuomba Alikiba kuwepo kwenye tamasha hilo. Hatimaye Alikiba amemjibu tena kiungwana kabisa. Amemjibu tena kiungwana kabisa. Ndio maana nazidi kuamini kuwa hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ni furaha sana kuwaona wawili hawa wakipatana. Tutegemee kuwaona on the same stage na vitu kama hivyo. Kumbuka tu vita ya kwanza ya dunia ilipiganwa kuanzia mwaka 1914, lakini ilipofika mwaka 1918 vita hiyo ilikata moto. So vita hiyo ilifikia mwisho. Vita ya pili pia ilianza 1945, lakini kufikia kumradhi, ilianza 1939, lakini kufikia mwaka 1945 vita hiyo ilifikia tamati. Sasa vita ya Diamond Platnumz sijajua ilianza lini, lakini imefikia nayo tamati. Hatimaye wawili hao wameungana na kuamua kufanya kazi kwa pamoja. Kama unakumbuka, kama nilivyotangulia kusema before, Diamond Platnumz wakati akifanya press conference ya kuzindua tamasha la muziki la Wasafi Festival, alimuomba Alikiba kutokea kwenye tamasha hilo. Sasa leo hii Alikiba naye amefunguka. Alikiba amefunguka tena kiungwana kabisa. Hii ni baada ya kuposti picha, sio picha, aliposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram, video ambayo inaonyesha uzinduzi wa Mo Fire, kinywaji chake cha Mo Fire, kisha kuandika caption ifuatayo. Nitakusomea kama ilivyo. Nitakusomea kama ilivyo. Alikiba alianza kwa kuandika: baada ya subira ya muda mrefu, hivi karibuni nitawatangazia bidhaa yetu pendwa ya Mo Fire inapatikana wapi na kwa kiasi gani, pamoja na shughuli rasmi ya kuizindua kitaani. Pia ndugu zangu Wasafi, Pia ndugu zangu Wasafi, tumepata salamu zenu. Nashukuru kwa mwaliko wenu. Nashukuru kwa mwaliko wenu, ila kwa bahati mbaya sitoweza kushiriki kwa sasa kutokana na majukumu ya kuzindua Mo Fire katika nchi zingine. Hata hivyo, tusingependa kuacha hivi hivi. Tupo tayari kuwapa support ya kudhamini tamasha lenu kupitia Mo Fire Energy Drink ili kuweza kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya sanaa yetu Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla. Du, huyu ni Alikiba bwana. Management ya Rockstar Africa, tutaendelea kuwasiliana nanyi tuweze kufanya hili. Hili jambo kubwa sana. Hashtag Mofire by Alikiba, hashtag King Kiba. E bwana, huyo ni Alikiba, ni account official kabisa ya Alikiba. Usidhani ni account za mtaani au za kichochoroni. Hiyo ni account official kabisa ya Alikiba, akionyesha right now sasa anaenda kuisupport Wasafi Festival ya WCB Wasafi kupitia kinywaji chake cha Mo Fire Energy Drink. Ataenda naye kuwa mmoja kati ya wadhamini wa tamasha hilo kubwa hapa Afrika. E bwana, tegemea Wasafi Festival. E bwana, hiyo posti ya Alikiba ni ya kikonki akonki konki sana, na watu hawakuamini kama ni Alikiba ndiye aliyefanya hivyo. Na baada ya kuthibitisha kuwa ni official page ya Alikiba, basi comments zilikuwa kama zote hivi. Mpaka sasa comment ni zaidi ya 8526, namba kubwa sana hiyo, na mastaa mbalimbali wali comment kwenye hiyo posti ya Alikiba. Nitakusomea baadhi ya comments za mastaa kwenye hiyo posti ya Alikiba. Tuanze na Baraka the Prince. Yeye alicomment, King Kiba, leo umeweza my bro. I love you guys. King Kiba, King Simba. Go go Bongo Flava go. Leo shetani akashindwa. Ama kweli shetani kashindwa. Jini la ugomvi, jini la vita limeshindwa. Huyu anaitwa Kubwa la Insta, yanasema kama wewe ni msoma comment kama mimi, like hapa tujuane. Wasoma comment wenzake, like hapo mjuane. Huyu anaitwa Sudi Brown, mtangazaji wa kipindi cha Shilawadu cha Clouds TV. Yeye alikuja kucomment pia. King Kiba, wewe ni mtu mwenye upendo sana kwa sisi ndugu zako wa Tanzania na kwingineko duniani. Basi nachukua fursa hii kutuma salamu kwamba na sisi Shilawadu tutakuja kupiga hodi Mofaya kuomba udhamini wa tamasha letu la Family Day. Ni matarajio yangu hatutopigwa figisu figisu na kampuni hii mpya inayoongozwa na bosi mwenye upendo, yani Alikiba. Kuna mtu anaitwa Young Kacha, yeye alisema I'm proud of you Biggie, I'm proud of you big bro. Hizi mambo ndo tunataka sisi, picha za kuku hatutaki. Huyo ni Young Kacha. Sasa kilichozua gumzo zaidi ni Diamond Platnumz pia kuja kucomment kwenye hiyo posti ya Alikiba. Oh my God, ama kweli shetani kashindwa. Diamond alikuja kucomment hivi: limepita hilo Alikay. Sallam SK anamcheck 7 now. Yani Sallam SK anamcheck 7 Mosha now. 7 Mosha ndo manager wa Alikiba. Akika hashtag Diamond Karanga, hashtag Mofaya, hashtag Wasafi Festival 2018, hashtag New Bongo Flava, hashtag Bongo Flava to the world. Akatag Wasafi FM, Wasafi Festival. Akika emoji za fire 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 na madola dola juu. Huyo ni Diamond Platnumz. So hii ni dhahiri kuwa right now wawili hawa hawako kwenye bifu tena kama ilivyokuwa inadaiwa zamani. So wameungana kwa pamoja kuhakikisha wanasukuma gurudumu hili la muziki wa Bongo Flava. Baada ya hapo, Sallam SK aliposti picha akionyesha kuwa tayari wameongea na Seven Mosha ambaye ni manager wa Alikiba, na aliposti hiyo picha kama unavyoiona, kisha kuandika ujumbe ufuatao, takusomea kama ulivyo. Baada ya kukubaliana baadhi ya terms na Seven Mosha kuweza kudhamini Wasafi Festival, na subiri tumalizane maandishi tu basi wote tuseme hashtag mchezo usiuchezee wewe kabisa. Konki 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 master. Tunaanzia Mtwara tarehe 24 Novemba mwaka huu 2018. Jamani, kwa hali hii unaanzaje kukosa Wasafi Festival? Inaanzia Mtwara then itaenda mikoa mingine. Unaanzaje kukosa Wasafi Festival? Hapa Rayvanny, hapa Harmonize, hapa Lavalava, hapa Mbosso, hapa Queen Darleen, sasa Kisanga, Diamond Platnumz. Pia wasanii wengine ambao sio kutoka lebo ya WCB Wasafi watakuwepo. Msanii kama Young Dee, Young Killer, sijui nani, tutegemee kuwaona. Pia usisahau tu kutakuwa kuna surprise ya wasanii wengine kadha wa kadha. Tegemea pia kumuona Diamond Platnumz na Alikiba on the same stage. Yani tegemea kuwaona wakiperform on the same stage. I don't know siku hiyo itakuwaje. Hii sio ya kukosa, maana kwa wawili hao wanavyoenda huenda wakatufanyia surprise kwenye moja kati ya show kama walivyofanya not Alikiba, walivyofanya Davido pamoja na Wizkid. Walikuwa kwenye ugomvi mzito, lakini end of the day wakawa surprise mashabiki zao. Hii ni baada ya Wizkid kutokea kwenye show ya Davido na Davido kutokea kwenye show ya Wizkid. Bwana, sio maneno yangu wala sio maneno ya kuambiwa. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Wao wenyewe wameandika. Una lipi la kusema juu ya hili? Unahisi wakimaliza tofauti zao, I mean wakipatana, mziki wetu wa Bongo Flava huenda ukafa, au wakipatana watazidi kupush mziki wa Bongo Flava kwenda duniani zaidi? Niachie maoni yako, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, na maanisha comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza ukanifollow sasa, na maanisha Instagram, Facebook na Twitter Mimi natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kukushukuru wewe hapo kwa kuchukua muda wako kunisikiliza mwanzo mwisho. And bye bye.
Ile siku jana mwana nachoma ubani, usha kwetu na kuwa barabarani. Sana sana hizo kwetu Mbagala, hapa nyumba biashara hizo kwetu Mbagala, na mapenzi siwezi hizo kwetu Mbagala, oh, eti jalala kwetu Mbagala, oh.
Ile saloni ya babu naikumbuka, mimi niliuza jana ili tupate pesa. Kwanza uvae upendeze na tabasamu lako, uhai wangu mimi ndiyo jukumu lako. Mshahara bado mashaka, kazini sijalipwa, liwezekanalo leo lisingoje kesho. Wendo roho yangu na wendo raha yako, meneja wa roho yangu hii kajiandae.
Jiandae, kajiandae, andae. Kajiandae, kajiandae, andae.
Amini
Kajiandae, kajiandae, andae. Kajiandae, kajiandae, andae.
mami mami oh.
Kajiandae, andae. Kajiandae, kajiandae, andae.
Imeandikwa kila mtu na msalaba wake, na wendo roho yangu mi.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.